Karibu katika chaneli yako ya Swahili Lecture, chaneli inayokupa fursa ya kupata uelewa wa ziada katika kile ambacho unajifunza darasani katika topic mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza. Basi sisi hapa tunakufafanulia concept zote zilizopo katika topic husika kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inatambulika zaidi na kila mwanafunzi hasa hapa nchini Tanzania. Hivyo basi subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uweze kupata video zote za topic ambayo unaifuatilia. Basi leo twende tukaangalie somo lingine ambalo linaitwa finance, somo ambalo hufundishwa zaidi katika ngazi ya college na universities. Twende tukaanze ama tukatizame topic ya kwanza kabisa ambayo inatambulika kama Introduction to Financial Management. Ni chapter 1 ambayo inajulikana kama Introduction to Financial Management. Tunaenda kuangazia kuhusu financial management ni kitu gani hiki financial management. Okay, tuende tukaangalie learning objective kwanza ambazo tutazipitia ama ndo mwongozo kwa kusoma hii topic. Tutaenda kuangazia vitu mbalimbali kama vile nature of finance. Tutaenda kutizama nature, asili ya finance inajihusisha na vitu gani. Pia tutatizama au itatubidi to understanding the scope of financial management. Tutaangalia scope of financial management, upana wa financial management upoje. Pia tutakuja kuangalia kitu cha tatu ambacho ni finance function. Finance function, tutakuja kuziangalia hizo function za finance ni zipi. Lakini pia itatutaka to describe roles of financial managers. Roles of financial manager, wajibu wa financial manager pia tutakuja kuangalia. Lakini pia itatutaka to identify goals of the firms. Tutaangalia goal of the firm, kwamba firm ina goals gani ama malengo hasa ya kuanzisha firm ni kitu gani, ama malengo ya mtu kuanzisha biashara ni nini. Pia mwishoni tutamaliza kwa kudiscuss agency theory. Tutaangalia agency theory ni kitu gani. Tutakuja kuangalia mambo mengine humo ndani yaliyopo katika agency theory. Kwa moja kwa moja tuende tukaanze na learning objective namba 1 ambayo inatambulika kama nature of finance. Okay, nature of finance kama inavyoonekana hapo kwamba asili ya finance, kwamba finance ni nini na finance inahusu vitu gani, inajihusisha na nini hasa. Tena tukatizame. Kwanza kabisa tutaangalia meaning of finance, maana ya finance, kwamba finance ni nini. Anaanza kwa kusema according to Khan and Jain, kwa kuwanukuu hawa watu wawili wao walivyoelezea finance katika kitabu chao, wanasema kwamba finance is the art and science of managing money, kwamba wao wamesuggest kwamba finance ni ile sanaa na science ya kumanage money. Nikisema kumanage money namaanisha yani pesa kuifanyia vile vitu ambavyo vitakunufaisha wewe ama vitanufaisha kile ambacho umekikusudia, kwamba pesa inapangiliwa jinsi ya kutumiwa, sio kwamba inatumiwa kiholela. Kwa hiyo ni science and arts of managing money, kwamba tunazungumzia usimamizi wa pesa. Waendelea kusema also refers as provision of money at the time when it is needed. Pia inahusiana na mambo ya utoaji wa pesa pindi tu pale inapokuwa inahitajika. Tutakuja kuangalia huko zaidi tunavyozidi kuendelea na hii topic. Tunaendelea tena kwa according to Oxford Dictionary, kwamba Oxford Dictionary nao walivyo define hili neno finance, tuangalie wao wamelidefine vipi ama wamelielezea vipi. Wao wanavyosema kwamba finance is the management of large amount of money by government or large organization. Kwamba wao wanasema finance ni ile management of money, Management of large amount of money ni usimamizi au usimamiaji wa kiasi kikubwa cha pesa by government, wa serikali ama large organization, ama zile taasisi kubwa kubwa ama makampuni makubwa au taasisi za biashara zile kubwa kubwa. Kile kitendo kizima ama process nzima ya usimamiaji fedha zao kuanzia wanavyozipata, wanavyozitumia na mpaka matokeo ya hizo pesa wanavyoziinvest. Kwa hiyo ndo according to Oxford Dictionary, wao ndo wanasema finance, hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo twende tukatizame definition nyingine ambayo ni business finance. Tushaona finance maana yake ni nini. Kwa hiyo twende tukatizame business finance. Business finance ni nini? Tunamnukuu huyu anaitwa Wheel. According to Wheel, business finance is that business activity which concern with acquisition of capital fund. Anazungumzia kwamba business finance ni zile activity za kibiashara ambazo zinajihusisha zaidi na acquisition of capital fund, upataji wa pesa ama mtaji, in meeting financial needs, katika kukidhi mahitaji ya kifedha, and the overall objective of a business enterprise, kwamba hizo pesa ambazo zinapatikana ziweze kukidhi yale malengo ambayo yanakuwa yamewekwa na firm. Kwa hiyo according to Whale, huyu anavyozungumzia hii business finance anasema kwamba ni activity yoyote ama shughuli yoyote ambayo inajihusisha na upatikanaji wa capital, kwamba firm au kampuni inakuwa inatafuta mtaji. Huo mtaji ina maana hapo ni pesa ambazo zinakuwa zinatafutwa ili waweze kuinvest katika biashara ama katika kampuni yao, ili baada ya kuinvest waweze kukidhi yale malengo yao ambayo wamejiwekea. Hiyo ndo business finance. Okay, tunaendelea, twende tukatizama, bado tupo katika nature of finance. Tunazungumzia nature of finance bado. Tunaenda kuangalia kitu kingine ambacho ni types of finance. Hiyo finance ina aina zake. Twende tukaangalie hizo aina za finance ni zipi. Anasema finance can be classified into two major groups, kwamba finance yenyewe imegawanyika haswa katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza linatambulika kama private finance. Tuangalie private finance ni kundi ambalo linaelezea kitu gani? Anasema this includes the individual firms, business or corporate financial activity to meet their requirements. Tunaona kwamba hii part ya private finance yenyewe inahusisha individuals, firms ama business corporate financial activities, kwamba ni taasisi moja moja ama mtu mmoja mmoja au biashara moja moja jinsi inavyoweza kukidhi mahitaji yake. Hiyo ndo private finance. Tukienda kwa upande wa pili ambayo inajulikana kama public finance. Hii public finance yenyewe anazungumzia kwamba this concerned with revenue and disbursement of government such as central government and semi-government financial matter. Anasema kwamba hii yenyewe inajihusisha zaidi aidha na mapato na matumizi ya serikali ambayo huwa ni serikali kuu ama local government hizi ambazo zinatambulika kama semi government financial matter, mambo ya kipesa ya serikali yenyewe ndo inahusiana zaidi na hii public finance. Hiyo ndo public finance inahusiana zaidi haswa katika mambo ya serikali. Kwa hiyo tumeona tofauti wa private finance na public finance, kwamba private finance ni ile au kile kitendo cha mtu mmoja mmoja ama kampuni moja moja ama biashara moja moja kukidhi mahitaji yake yenyewe ya kifedha, ina maana kuanzia upataji wa pesa, kuinvest hiyo pesa, kuiwekeza katika sehemu mpaka kupata zile output, lakini ni maamuzi ambayo yanakuwa yanafanyika private, ina maana ni kwa kampuni ama ni kwa mtu mmoja mmoja. Lakini tukiangalia public finance yenyewe, hii hasa inahusiana na mambo ya serikali, kwamba hapo kunahusiana na mambo ya mapato, matumizi ya serikali, pamoja na labda madeni ya serikali, yani kila kitu ambacho kinahusiana mambo ya serikali, hiyo ndio inajulikana kama public finance. Lakini mambo hayo yenyewe yawe ni mambo ya kifedha, ndio maana inaitwa finance ama public finance. Kwa hiyo ndio nature of finance. Twende tukatizame sehemu nyingine ama part nyingine, ambayo part hii yenyewe ni definition of financial management. Katika definition ya financial management anaelezea, anasema the most popular and acceptable definition of financial management as given by S.C. Kuchel, kwamba hii ndio definition ambayo inatambulika zaidi na ambayo ipo accepted, imekubaliwa zaidi na watu itumike kama definition ya financial management, kwamba inasema kwamba that financial management deals with procurement of fund and their effective utilization in the business. Hapa tunaangalia financial management, usimamiaji wa pesa, definition yake sasa kwamba maana yake ni nini. Tumeangalia maana ya finance, tumeona types of finance, tumeangalia business finance, na hapa tunaangalia definition of financial management, kwamba financial usimamiaji sasa wa hizo pesa ni nini maana yake au inamaanisha nini, kwamba the most popular and accepted, anasema sasa definition ambayo inakubalika ama inatambulika zaidi ya financial management ni kwamba kama ilivyodefiniwa na S.C. Kuchel katika kitabu chake, yeye anasema kwamba financial management ina deal na procurement of fund and their effective utilization in the business. Kwamba procurement of fund, jinsi kampuni ama firm inavyotafuta pesa na mpaka inavyozitumia hizo pesa zake katika biashara. Hiyo ndio definition ya financial management, kwamba usimamiaji wa hizo pesa kuanzia stage ya kwanza ambapo zinapatikana ama katika source kabisa za finance mpaka pale inapoenda kuwa invested sehemu katika mradi ule ambao inawekezwa mpaka output yake, faida ambayo inapatikana. Hiyo ndio inaitwa financial management. Kwa hiyo ilikuwa ni nature of finance ambayo tuliiona kwamba ndo objective ama learning outcome namba 1. Kwa hiyo tunaenda kuendelea na learning outcome namba 2 ambayo inatutaka to understand the scope of financial management, kwamba tutizame scope ama upana wa financial management upoje. Okay, kwa kwanza anasema financial management is an integral part of an organization, kwamba ni sehemu ya ndani ya kampuni ama ya biashara, ni sehemu ya ndani ya usimamizi hasa wa biashara, and provide conceptual framework for financial decision making, na inatoa mwelekeo sahihi wa kipesa na maamuzi kuhusu uwekezaji wa hiyo pesa. The scope of financial management can be presented as, kwamba scope, upana wa hiyo financial management tunaweza kuutambua kwa kufuatilia vitu vitatu muhimu ama vinne. Kitu hicho cha kwanza kabisa ni investment decision, maamuzi ya kuwekeza, kwamba uwekeze wapi. Lakini kitu cha pili ni finance decision, kwamba tunaangalia maamuzi ya kipesa, kwamba hiyo pesa tunaipata katika source gani, kwamba tunaipata either kwa kukopa kwa mtu ama kwa kukopa benki ama kwa kukopa katika NGOs mbalimbali. Pia maamuzi mengine kwamba ni dividend decision, kwamba baada ya watu kufanya kazi katika biashara yako ama katika kampuni yako, upatikanaji wa dividend ama lile gawio baada ya kupata ile faida, unalitoa vipi hilo gawio, and decision regarding the management of working capital. Lakini pia tunaangalia maamuzi ambayo yanakuwa yanahusiana zaidi na usimamiaji wa working capital. Kama tunavyotambua kwamba working capital ni capital ambayo inakuwa inabadilika badilika, mara nyingi waga inahusisha current asset na current liabilities. Kwa hiyo hapo tunaangalia scope of financial management. Twende tukatizame moja moja hizi investment decisions ni zipi hizo, na finance decision ni nini, na dividend decision ni nini. Pia tutaangalia pia kuhusu working capital nayo inajihusisha na vitu gani. Twende tukatizame moja moja.